Mackenzie. Grace Ng'ang'a, KTN.
Tuangazie tena masuala ya siasa ambapo kinara wa ODM Raila Odinga ameendelea kushinikiza kuondolewa kwa fedha za ustawi wa maeneo bunge NG-CDF kutoka kwa wabunge, badala yake usimamizi wa hazina hiyo upokezwe serikali za kaunti. Akihutubia kongamano la ugatuzi huko Homa Bay, Raila amesema kuwa kibarua cha wabunge ni dhahiri kwenye katiba na kuwa serikali kuu imepewa jukumu zaidi na kuacha serikali za kaunti nje, huku akidai hata usimamizi wa elimu inafaa kuwa umegatuliwa hadi elimu ya sekondari. Ameongeza kuwa kibarua cha kupiga msasa serikali za kaunti kinafaa kuwa chini ya serikali za kaunti. Daniel Kariuki na taarifa zaidi kutoka Homa Bay.
The Senate diligently fulfills its constitutional obligation.
Kwenye kongamano la ugatuzi kaunti ya Homa Bay, wabunge wanaendelea kujipata pabaya baada ya kinara wa ODM Raila Odinga leo kulizamia suala la fedha za ustawi wa maeneo bunge NG-CDF. Odinga akipigia debe serikali za kaunti zinastahili kusimamia hazina ya NG-CDF bila kutatizika vyovyote, akitaka pesa hizi kupewa magavana.
The time has come to devolve education. In the interest of efficiency and better service delivery, all money is currently managed by the NG-CDF.
Na si hayo tu, Raila ametaka barabara za kaunti kuwa chini ya serikali za kaunti. Kwa msimamo wake, serikali kuu zinahadaa serikali za kaunti.
The devolved system of government, there's no need for somebody sitting in Nairobi to be in charge of rural roads in Homa Bay or Kiambu or Lamu, for example. So this is an idea whose time has come.
Kuhusiana na kupiga msasa serikali za kaunti, Odinga amesema kuwa kuna utumizi mbaya wa pesa za umma kuwataka magavana kufika kwenye seneti Nairobi wakati bunge za kaunti zinaweza kuendeleza shughuli hiyo. Swala la ufisadi limezidi kuangaziwa kwenye kongamano la ugatuzi, Raila akisisitiza kuwa ufisadi umekithiri hadi katika serikali kuu na si vyema kusema kuwa ufisadi umesalia kwenye serikali za kaunti, akisisitiza namna kandarasi zinatolewa ikiwa sehemu ya kukithiri huko. Kongamano la ugatuzi linatarajiwa kufungwa rasmi Ijumaa na naibu rais Profesa Kithure Kindiki. Kwenye ripoti iliyowasilishwa bungeni ya NADCO kulikuwa na pendekezo kuwa fedha za NG-CDF kuwekwa kwenye katiba kisheria. Nipe nikupe hii ikiendelea, macho yote yatasalia kuona mwelekeo utakuwa ni upi, haswa nani atakayemiliki fedha hizi. Daniel Kariuki, KTN, katika kaunti ya Homa Bay.
Bila shaka tusalie kwenye ulingo wa siasa ambapo aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua